Welcome to the Gospel Teaching Ministry.
42 mstari wa 5, Ayubu anasema hivi: nilikuwa nikisikia habari zako kwa kusikia kwa masikio tu, lakini sasa macho yangu yamekuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna stage ukifikia uwepo wa Mungu unauhisi katika mwili. Sio nielewe hicho kitu. Yaani sielewi nimuelezeje mtu anielewe, lakini kuna stage unafikia uwepo wa Mungu unauhisi kwenye mwili. Nikupe ushuhuda huu. Wakati nimerudi Dar es Salaam kufanya mitihani, mara nyingi Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia, Imani, omba siku 7 kabla ya kuanza masomo yako, funga. Sikufunga, nikaomba kawaida, nikafanya, ndio kufeli kwangu. Nikarudia tena, anasisitiza, omba, funga kwa ajili ya mitihani yako. Sikufunga, nikaingia kwenye mitihani, ndio kufeli kwangu. This time nikasema no, wakati huu nitamtii Roho Mtakatifu, nitamtii Roho Mtakatifu. Nikamtii, nikaingia, nikaomba, nikafunga siku 3. Nikamwomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, na kusii siwezi, nisaidie Roho Mtakatifu. Nilivyoomba, baadaye nimeenda kwenye mtihani wa interview wa oro tunasema. Nilivyokuwa njiani ndio siri ambayo unasemaga siku zote, tuone umuhimu wa kuanza kuomba kwa lugha kama kanisa. Niliwahi asubuhi saa 11 kwa sababu ilikuwa ni mbali kutoka ambapo ninaishi mpaka shuleni. Kwa nikawahi saa 11 nikapanda daladala. Nimepanda, mbele yangu kuna Muislamu alikuwa amepanda, mwanadada kavaa ushungi hivi, manguo yao meusi alikavaa kakaa mbele. Lakini mimi sina hiyo wala lile, mimi najiombea tu, nanena tu kwa lugha, naomba naomba kimya kimya, sitoi sauti, hamna mtu yoyote ananisikia, hayupo. Naomba kwenye kiti, naomba Mungu nisaidie, nanena kwa lugha kimya kimya, nanena kimya kimya. Siri ya kunena kwa lugha ni hii. Nilishangaa yule Muislamu alinisikia. Yaani ni kama akawa ameona kitu, amestuka. Lakini kwa naomba kimoyomoyo na kimya kimya, nachezesha tu ulimi. Akageuka akaniangalia. Nikashangaa huyu kwa nini aniangalia? Nikajua huyu ana vitu. Tumegongana huko, nikasema potelea pote. Mimi naomba Mungu akanisaidie kwenye mtihani. Nilipofika kwenye mtihani, kabla ya kwenda kwenye mtihani, Mungu aliniletea ndoto. Ndoto, ingawa sikuielewa, aliniletea kwenye mtihani wa oro huo, wa interview. Kuna kuaga na walimu watatu, jaji anaweza akawepo, hakimu, wakili, wanakaa hapo wanakuuliza maswali yoyote, wewe ujibu. Yaani chochote kuhusiana na sheria mahali popote wanakuuliza, ndio ufaulu. Kabla sijaenda, Roho Mtakatifu akawa amesema nami kwenye ndoto. Sasa ikawa ni vigumu sana kuelewa maana ya ndoto. Nikaota nimevaa suti nyeusi, shati jeupe, niko mahali kuna jumuiya ya watu, ni wanafunzi hivi kama sio wanafunzi wengi sana, kuna vyumba vingi. Baadaye nakimbia nakimbia, nang'ania fomu za nini sijui, nikaingia kwenye chumba kimoja. Kuingia kwenye chumba nikakuta kuna watu watatu. Watu watatu, wawili ni walimu ambao walinifundisha chuo kikuu Mlimani sheria ya menendo ya madai. Mmoja nilikuwa simjui kwa sababu alikuwa ni kama giza tu, kimvuli fulani, kwa nikawa simjui. Nilivyostuka nikasema Roho Mtakatifu anamaanisha nini? Kwa akili yangu nikaitafsiri ile ndio, nikasema anyway, walimu wangu wale walinifundishaga sheria ya menendo ya madai. Kwa huenda kwenye oro, kwenye mtihani wa interview nitaulizwa maswali ya kozi hizo. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anamaanisha kitu kingine tofauti. Kwa siku hiyo nimeenda asubuhi, nimekaa kwenye korido nasubiria kuitwa. Mtumishi wa Mungu ni Sylvester anafundisha naye. Kwa naye anapita namuona pale. Anaingia, wanagawana kwa kwenye vyumba Ya kuuliza kwamba hawa wataenda kuuliza kwenye chumba hichi wanagawana. Nikakaa pale nikaa namuomba Mungu. Naomba kimya kimya, naomba kimya kimya, naomba kimya kimya, naomba kimya kimya. Ndio maana nakwambia kuna stage lazima ufikie, uwepo wa Mungu unaanza kuhisi katika mwili. Baadaye mkono wangu ukaanza kucheza. Mkono wa kushoto ukaanza kucheza. Nikafikiri ni hofu. Nikajaribu kujicontrol, nikakuta bado unacheza hivi. Unacheza. Nikafurahi sana kwa sababu confidence ikaja, ujasiri ukaja ndani kwamba Mungu yuko hapa. Relax, kuwa mpole. Mungu yupo kazini leo. Nikamshukuru Mungu, nikaenda, nimeitwa. Naingia kwenye chumba kile. Nakuta kuna walimu watatu. Wale ambao niliwaona kwenye ndoto hawako. Kwa nikaa nimepotezea, nikasema ni ndoto tu. Baadaye nimekaa hivi, mwalimu mmoja akaniambia, ni wakili, akaniambia Imani, kwa sababu kuna majina na kadi unampa na kitambulisho anakisoma. Imani Mbwiga. Imani Mbwiga, tumewahi kuonana, si ndio? Nikakumbuka nikasema ndio mwalimu. Naangalia na kushoto, anasema angalia na huku. Naangalia na kushoto nakuta na huyu tumewahi onana naye kwa wawili. Naangalia kulia, mdada simjui, sijawahi kuonana naye. Akajisemea kabisa, kwa mimi hapa tu ndo sifahamiki, wengine wote hawa unawafahamu, mlionana. Nikabaki nimeduaa. Wa kwanza huyu, ukitaka ujue ni kitu cha kimungu, wa kwanza huyu tulionana 2016. 2016. 2018 naingia kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. It is impossible anikumbuke, ni vigumu, kwa sababu kila batch tunaingia karibu 600 kwa mwaka, mara tatu, 600, 600, 600, 1800, miaka miwili jumlisha hapo, anikumbuke mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anikumbuke mimi. Nikabaki nikasema, ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa anamaanisha kitu kwenye ndoto. Haikuishia hapo. Wakaanza, muulize wewe, muulize wewe, muulize wewe, muulize wewe kwanza. Akaanza huyu hapa ambaye nilikutana naye mara ya pili ambapo nimeenda kurudia mtihani, Nditi anaitwa. Kaniuliza swali la kwanza nikajibu, la pili nikajibu, akamaliza. Wa pili akaja. Wa pili yule ambaye sema Imani tumewahi kuonana, alirudia maswali yale yale ya 2016, la kwanza mpaka la pili kama yalivyo. Ni kitu hakiwezekani. Hakiwezekani kwa akili ya kibinadamu, kwa jinsi ambavyo nafahamu pale kulikumbuka na kukumbuka maswali ambayo aliniuliza ayarudie tena. Kwa sababu nilitoka siku hiyo nilikuwa nimeshindwa, nikaenda nikayarisearch, nikayajua. Kwa nikamwambia Roho Mtakatifu asiniulize swali ambalo silijui. Na kweli yule mtu akarudia maswali yale yale. Watatu akaniuliza mepesi. Kamaliza akasema unajisikiaje leo? Leo unajisikiaje? Nikasema ilikuwa nzuri. Akasema haya kwa yeye. Nikatoka nashangilia hivi, watu wanashangaa. Nashangilia nasema asante Yesu. Nikachukua simu nikampigia, Jose, Jose, muujiza, muujiza, muujiza Jose. Gambi, muujiza nini? Nikasema bwana moja mbili, ndoto yenu ni moja mbili, akafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna umuhimu wa kujua na kutembea na Mungu kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upo umuhimu. Kwa Roho Mtakatifu hajifunui kwa kila mtu. Lazima ufahamu. Kuna wakati lazima ufikie anaanza kujimanifest, kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini uwe na macho ya rohoni kutambua kwamba huyu ni Mungu, Mungu yuko hapa. Ndio maana kuna stage tunafikiaga Roho akishuka kanisani, mtu anaomba, anaomba mpaka anatetemeka. Si mnaonaga? Yaani unatetemeka huelewi shaking ile inatokea wapi. Ni kama shoti ya umeme imekupiga. Si unaonaga? Kama shoti ya umeme imekupiga vile. Unatetemeka.
Ndiye Mungu tuliye naye, ndiye Mungu tuliye naye. Lakini atafanya hivyo mara baada ya kushughulika na roho yako. Kashajidhihirisha kwenye ulimwengu wa roho, umemjua, umemfahamu. Tutoke stage hiyo tufikie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie nimalize vema. Tunaingia kipengele cha pili. Tumemaliza maana ya uwepo wa Mungu. Mungu yupo mahali kote, lakini hajidhihirishi mahali kote. Mungu yupo kwa kila mtu, lakini hajifunui kwa kila mtu. Elewa hivyo. Kwa hiyo tunaingia kipengele cha pili, tunazungumzia uwepo wa Mungu enzi za Adam na Eva. Naomba nisome ili tueleweshane hapa sasa. Nitafungua kitabu cha Mwanzo 2. Mwanzo 2. Mwanzo 2.